Mama wote tumechanganyikiwa kwa sababu gani? Sisi tunakaa watoto wetu tunawalea, tunawasomesha wakubwa ili na tupate faida. Sasa kwa nini wasimwache? Tafute maisha mengine. Wanamng'ang'ania nini wakati mpira ndo kazi yake? Hadi wazee si roho inatuuma, wamwachie Feisal na yeye akatafute maisha yake pengine, kwani lazima? Hata mwanamke kama hakutaki, mpe talaka aondoke. Wanamwekea vikwazo kwa sababu gani? Wanamwekea vikwazo mtoto watu ili achine pale, kwa sababu wakati yeye miguu kucheza mpira ndiyo kazi yake. Sisi wamama wote, na kesho tarehe 8 tunatetea hadi watoto zetu wa kiume, wamwachie, siku wanawake duniani. Wamwachie Feisal jamani, naye akatafuta riziki pengine.
Ndio.
Wanamng'ang'ania nini?
Sana.
Tuume bwana. Yanga wamezidi. Wamezidi kabisa, hatutaki kuanzia leo.
Peleka maiki hapa.
Nioji, mbona unioji?
Feisal.
Sikiza nikwambie mama.
Ongeza sauti.
Sikiza nikwambie mama, sikiza nikwambie we si ndo soka. Yaani Feisal ana akili kuliko maelezo. Feisal alikuwa anakula ugali sukari. Wewe ulishaikula ugali sukari wewe? Ugali sukari ushaikula?
Hapana.
Bora ningekoroga uji.
Mbona anakula ugali sukari mwenzio? Kavumilia, ukiona kavumilia mpaka kachoka ujue amemshinda. Tunachoomba mpira, ujue mchezaji yoyote mpira kwake ndio kazi. Wamwache aende anapotaka kwenda, akatafute mafanikio huko mbele. Akifeli, akifanikiwa atajua mwenyewe. Wangapi wameenda amefanikiwa, wangapi wameenda amefeli na amerudi.
Na wamerudi.
Akirudi atacheza hata Geita Gold, atacheza hata EF. Baadaye ataenda hata timu kubwa tena, hata Yanga mwenyewe anaweza kumsajili tena kama akiperform vizuri. Umeona? Tunachoomba mama Feisal kama yani unaona Morrison yule pale Morrison. Morrison achana naye, yule wakili msomi. Yule pale mkataba wake ulikuwa hujaisha. Lakini wamefanyaje ujue? Morrison ana akili kuliko maelezo. Anajua akitoka Feisal msakata lake anakuja la Morrison. Morrison mpaka leo kambini haonekani. Morrison mpaka leo hawajui alipo.
Mbona mfuatilie?
Jamani, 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 jamani. Riziki kwa mafungu saba. Kama mafungu saba. Mwacheni Feisal, labda huko anapotaka kwenda ndo riziki yake imepangwa. Yaani Feisal hajafanya makosa. Si unanielewa? Hajafanya makosa. Kwa sababu anatafuta ambacho kitu kinachomfanya yeye akatalia maisha yake, akafanikiwa, yaani akakizi mahitaji yake na familia yake. Kwa hiyo hajafanya makosa, sijaona kwa amefanya makosa. Kwa hiyo yani Feisal atafute sehemu ambayo yeye inamfaa inakizi mahitaji yake, hajafanya makosa hivyo yani.
Hapa tusimame hapa. Bila kushuti. Yes, bwana, kutoka kwenye tawi la Nguvu Moja, moja matawi ya klabu ya Simba
Kibaha.
ambayo inapatikana Kibaha, ile ni tawi la Simba. Mbele yako ni mwanamama huyu. Mama, heshima yako.
Asante, nashukuru.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mbona kama una vibe kubwa hivi?
Sana sana sana.
Kwa nini una vibe kiasi hiki?
Hapa nyumbani, kwani sisi tuna vibe jamani? Hapa ndio nyumbani.
Kitu gani ambacho unaamini leo kinakwenda kutokea kwenye dimba la Benjamin Mkapa?
Yaani siku ile wale Waarabu pale walichurupuka tu kidogo tu kama kambale. Kama kambale.
Kitu gani ambacho leo Vipers wanakwenda kukutana nacho?
Yaani iwe isiwe, afe kipa, afe beki. Yaani hapa hatoki mtu.
Kweli?
Asikwambie mtu.
Anakwenda kufa goli ngapi?
Yaani hata ikiwa 2-1, tatizo point hizi
Pointi 3.
Pointi 3.
3 tunataka.
Unakiamini kikosi chako cha Simba?
Asante.
Sasa wewe ukiamini wewe?
Mimi nakuuliza wewe, shabiki wa Simba, unakiamini?
Ndio maana nimefika hapa Taifa.
Kikosi kikubwa, sio cha walamba sukari kile.
Ningekuwa sikiamini nisingefika.
Wewe vipi?
Ningekuwa sikiamini nisingefika hapa. Unajua ile gari mpaka kutoka kule Kibaha mpaka hapa shilingi ngapi?
Mimi sijui.
Ukiona hivyo nakiamini. Ndio maana nimekuja.
Anakwenda kufa goli ngapi?
Yaani goli 2-3 kwenda mbele.
Yaani ule 3 kwenda juu.
Nani na nani ambao wanakwenda kushinda goli hizo?
Yoyote yule, sisi kwetu sisi hapa.
Timu mali ushindi.
Yoyote hata Manula hata
Kuna taarifa ambazo zinasema Vipers walawaita nyinyi kina Zuena, mnajisikiaje?
Yeye watajua wao, sisi hatujui.
Tajua leo Zuena anabadilika wao.
Yaani wao watajua wao. Watakuwa Salima.
Klabu bingwa hii.
Kama sisi Zuena watakuwa Salima.
Kama sisi Zuena au Salima.
Wanasema kwa Mkapa hatoki mtu.
Natamani ungemuona. Ndio maana
Kumbe unajua. Kumbe unajua.
Mimi nakuuliza mnaamini?
Aya, tunaamini mbona mara mia?
Sasa wewe uamini, wewe si hapa hapa wewe.
Mimi si Laja kuna kitu alikufanya hapa kwa Mkapa.
Wewe si hapa hapa. Sasa Ngoja.
Yeye
Raja na sisi wao wako juu kuliko sisi. Kwa hiyo sisi tunaona sawa, lakini hawa Vipers na sisi tuko, yani sisi tuko juu, wao wako chini.
Tofauti ya Simba
Tukifungwa leo niite mbwa.
Mkifungwa leo
niite mbwa, niko hapa. Leo mbili kuendelea.
Tofauti ya Simba akiwa ugenini na akiwa nyumbani ni ipo wapi?
Yaani nyumbani hatoki mtu, wewe unajua? Au sio nyinyi mnaosemaga nyumbani hatoki mtu?
Raja alikuwa bahati mbaya tu. Kwa Mkapa hatoki mtu.
Au sio nyinyi mlikuwa mnasema hapa kwa Mkapa hatoki mtu?
Na leo na vipi na vipi?
Ile siku ile
hapa kwa Mkapa.
Cha kwanza lazima ujue kwamba Vipers katukosea heshima. Mtoto anapokosea heshima lazima umfundishe adabu.
Unamfundishaje adabu?
Vipers kayakanyaga. Vipers kayakanyaga.
Alikuja Berkane hapa akafundishwa adabu. Alikuja Ali Ali akafundishwa adabu. Alikuja AS Vita akanyooshwa. Akaja Mbabande sijui Mbamande akafundishwa adabu hapa. Yaani hapa sisi kwetu tuliteleza tu. Na si wenyewe ndio tuliteleza.
Lakini mchezo wa leo wewe unauona utakuwa ni mgumu kiasi gani?
Hamna ugumu. Kawaida.
Mchezo wa leo ni mgumu. Lakini katika asilimia 90 anapewa Simba, 10 anapewa Vipers.
Sasa ugumu upo wapi kama 90 anachukua Simba?
Ugumu kwa wapi? Sisi hapa ni nyumbani. Kwa hiyo hapa nao wanakuja wanajiamini.
Lazima wajitutumue.
Wakija hapa wanataka na wanao nao wanajiamini. Wanakuja hapa watake pointi 3. Kama sisi tulishinda kwao, kwa nini hao wasishinde kwao? Kwa nini wasishinde kwetu?
Sawa, wewe leo unacheza na kesho mtani wako Yanga anacheza, unamuonaje?
Mimi naombea afungwe, yaani hata magoli 100. Yaani wewe kwanza usiniambie habari ya Yanga, simpendi mfano hakuna.
Tanzania ni nchi mbili ambazo zinatuwakilisha kimataifa, Yanga na Simba. Wewe unacheza wewe leo, mwenzako ni kesho. Huoni kama uzalendo
Muulize Yanga kama leo mimi ananiombea mazuri.
Uzalendo lini?
Ngoja akamuulize mshabiki yote ya Yanga kama mimi leo ananiombea mazuri. Yule hawezi kuniombea mimi mazuri. Yaani mimi yeye namuombea mabaya na yeye lazima leo ukienda kumuuliza ananiombea mimi mabaya.
Lakini ukitazama kundi nafasi aliyokuwepo Simba kwenye kundi lake.
Sasa nafasi iliyokuwepo Simba.
Nafasi ambayo alikuwepo Yanga kwenye kundi lake.
Yaani pale Simba na Yanga wote wako sawa.
Kwanza ligi tofauti, mwambie hivi ligi.
Kwanza wale walioshindwa Ruza kule si Ruza. Eti bingwa uliona wapi bingwa akawa anacheza shirikisho? Yaani bingwa akacheza shirikisho?
Haiwezekani.
Akili matope.
Lakini zote si kimataifa hizi.
Mataifa ya wapi? Mataifa haya ya wapi? Unaambiwa kabisa kombe kwa walioshindwa. Leo mataifa haya ya wapi? Sisi mshindi wa pili, tumecheza mshindi wa pili, lakini kwa juhudi zetu, sio Yanga ndo katubeba. Sisi tumecheza kwa juhudi zetu mpaka tumepata mshindi wa pili. Tunaenda kucheza kimataifa. Mpaka sasa hivi Simba na Yanga hakuna mwenye uhakika, lakini wote tunapambana ili kuingia nini? Robo finali. Yaani Yanga hana uhakika, japo ana kikosi wenyewe wanakiita sijui kikosi kikubwa.
Wewe unachokiona sio kikubwa?
Nani?
Hakuna kitu mule.
Sasa angekuwa na kikosi kikubwa, sio angekuwa anaongoza ligi wale. Wale sio wangekuwa wanaongoza ligi wale.
Nani wangekuwa nani klabu bingwa Afrika?
Kwanza wangekuwa klabu bingwa. Sisi mshindi wa pili tunacheza klabu bingwa.
Mzee, ongea maneno kitu zima.
Kweli nashukuru sana. Bwana mzee, nadhani siku ya leo kwanza slogan ya Simba ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu. Kama ilifanyika makosa hapo nyuma kweli Casablanca, Raja Casablanca, tukubali tusikubali, wale hawana ugeni. Hana.